Wakaribisha wasanii hapa wa Mbagala ambao walikuwa wanaimba wanatupa burudani, na nyie mkawa majaji wale ambao mnahisi wanastahili kuja kuperform kwenye fainali ya Afrika, mmewapendekeza baadhi yao. Lakini kitu kikubwa nilichokigundua kwenu watu wa Mbagala, unafiki pia mnauweza. Unafiki mnaofanyaje? Kuna mtu mmemshangilia hapa alafu hamkumchagua. Hawezi. Sawa. Niliwaahidi jana wakati nazungumza na waandishi wa habari, leo tutaungana na wasanii ambao wanashabikia Young Africans. Na wasanii hawa ni wasanii kutoka Bongo Movie, wasanii kutoka Bongo Flava, na wako wasanii kutoka wanaofanya comedy, lakini pia tunao watu mashuhuri mbalimbali ambao pale meza kuu wamekuja kwa ajili ya kujumuika na sisi kwenye shangwe la fainali. Makofi mengi kwao. Sasa kabla sipoteza muda, ningeomba, najua mimi kama nyinyi wote mna hamu ya kuwaona, si ndio bwana? Si mna hamu ya kuwaona watusalimie? Mwakilishi mmoja kutoka Bongo Movie aje hapa kwa ajili ya kusalimia, alafu yeye atusaidie kuita wenzake kuja kujuana na wananchi hapa. Yanga ina watu, si ndio? Yanga ina watu. Ukizungumza best comedian nchi hii unamtaja Mboto. Wasanii wote wazuri wako Yanga. Mboto.
Naam.
Hawa unaona ni mashabiki wa Young Africans ambao kwa shauku kubwa wanahamu wasalimie, alafu wewe sasa utuongozee safara ambao umekuja nao Watanzania ambao wamekuja hapa waweze kujua ni kina nani na waweze kusalimia Watanzania. Karibu.
Bwana, kama Yanga ingekuwa chama cha siasa, yani naona kabisa nachukua kura zangu huyo naondoka. Maana ukawi kusema Yanga we. Wake wanasiasa hao. Bwana, hapa kuna wale mapacha walipanda hapa na goma moja la Kizalamu, sijui wameinama, wameinuka. Ai! Jamani wote tunasema ai. Bwana, wameinama, wameinuka. Jamani wanaona aya hao. Jamani, jamani. Yaani ukiwa Yanga hizi hazikunjiki vizuri hizi. Muda wote uko hivi. Unaweza ukawa ujala lakini hizi zikawa bado ziko hivi hivi. Yanga we. Kura kwa Yanga, nikajua uchaguzi. Bwana, kikubwa ni kwamba tuna jambo letu siku ya Jumapili, au sio? Maneno sio mengi ila mpira mwingi, au sio bwana? Yule jamaa anasema unasemaje? Nasemaje? Aribie. Nasemaje? Maneno kidogo, kombe kubwa. Yaani ndio Mtanzania wa kwanza nitakayepiga picha na kombe. Wameiba, wamerudi, mimi nawaona wazururaji tu. Eti mtu anakwambia oh, kuna historia. Ukumbuki historia, unazungumza historia kitu gani? Kama unazungumzia historia, maana yake hata Mohamed Ally mimi leo siwezi kumpiga. Rashidi Matumla siwezi kumpiga. Si historia? Si walikuwa mabingwa wa ngumi? Sasa hivi tunazungumzia historia, tunazungumzia kesho kutwa. Sio tunaongelea jambo la kesho kutwa. Nyie mnaongelea oh, mwaka 93 sie tuli lini, saa ngapi, ilionyeshwa na nani? Azam walikuwepo? Azam walikuwepo? Baraka Mpenja alikuwa anatangaza? Msemaji wao alikuwa nani? Yaani kuna vitu ukijiuliza, yani wewe unaona kabisa kwamba Yanga we, kura kwa Yanga eh? Kuna muda najisahau, maana sio wengine wanasiasa, mimi mbunge. Kuna mtu kaanguka na tawi.
Sasa hivi kaanguka. Ndivyo walivyoanguka Kolos. Kolo mmoja wakiwa wengi, Kolos. Kolos. Wale kuna rafiki yangu mmoja Mzalamu amewaita madunduka. Ukilisikia dunduka, dunduka dude fulani hivi, yani halieleweki. Siko peke yangu, niko na wasanii wenzangu, sio mmoja, wako wengi. Wengine tukawaambia huku msije mtajaza watu, na watu tunaotaka wakajae uwanja wa Taifa, si ndio? Ili dude linahimili. Kuna watu wana nyama ali, watu wana nyama. Kuna watu wamekaa pale, kuna mtu ukimtazama unasema yes. Naona mama, alafu mama ana doto wake huyu. Mama mpashi huyu. Nyie kina mama mapacha mjeni. Kwa wamefikia ukubwa huu na bado mapacha. Pacha mwenzio yuko wapi? Basi hiki kitu ni kikubwa sana cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na hakuna jambo ambalo linawafanya wamama, hakuna jambo litawafanya kina mama wakae sawa kama Yanga. Huwezi kuwa Yanga alafu eti ufe mapema. Hawa kina mama mapacha hawa. Mama simama hapo mama.
Simama hapa.
Huyu kuwa yupi?
Jamani, mimi naitwa Asnati aka Paka Mtundu alimshindi bali, ukipenda utaniita vituko vya makusudi. Nasema hivi, wale USM wajiandae, maana hapa tunasema kama kaambonda kama kafashoga mtu akija pale kwa Mkapa. Na siku hiyo msiba wa shoga utakuwa hauna matanga, matanga ataweka kwao huko Afrika Kusini.
Umesikia eh? Mama kuwa doto.
Ni kutoka maeneo ya viwanja vya Zakhem hapa Mbagala, na hili si lingine ni shamra shamra ambazo zinazoendelea hapa katika viunga hivi vya jimbo la Mbagala, na hii ni hamasa kuelekea mchezo wa fainali, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na hapa ndio ujio wa afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young African Ali Shaban Kamwe, ndio anawasili kutoka kuingia hapa katika viunga hivi vya viwanja vya Zakhem. Ali Kamwe ndio huyo ambaye anajiandaa kufika hapa na akisindikizwa na bendi hii ambao jana waliweza kutambulishwa kwamba ni bendi ambayo itakuwa rasmi kwa ajili ya hamasa hii ambayo inayoendelea siku hii